Mimi unajua watu wengi sana wametamani kunijua sana, hasa kulingana na mambo ya muziki, niuliza maswali mengi sana. Kuna jamaa tunamsikia Lucky Page, Lucky Page, Lucky Page, sasa unashangaa na nyimbo ambao watu wengi sana wamefuatilizia sana, ambao ndo watu wengi wanaifagilia, nafikiri chini kwa chini ndio unaisikia hapo katika hizi mashini zangu, sio? Sasa ngoma hii nimeproduce na jamaa mwingine, huyu jamaa mwenyewe ni jamaa ambaye pia yuko imara katika kuproduce mziki, si mwingine bali anaitwa Joe Makis ambao anafanyia Uamusho Records. Yeye pia niko naye hapa kwa studio, nimekuja atajieleza mwenyewe zaidi, vipi alianza vipi vipi na hii nyimbo ya Mahamuriga Memory Bwana Mungu Soga kema hii nyimbo yani iko vipi yani, unaona hii nyimbo labda imekuwaje mpaka iko vipi vipi iko vipi iko vipi. Sasa producer wangu mwenyewe hayuko mbali, pia tuko naye hapa. Mimi kwa majina naitwa Lucky Page aka Toka Risa Mkangazi ya Rangu Chemchemu, na mtindo wangu huwa ni design ya reggae, lakini producer wangu pia ataongea zaidi kulingana na muziki wangu ili watu wanifahamu zaidi na mambo yanakuwa vipi, na pia tukimhitaji producer au anapatikana vipi, anapatikana vipi. Kwa hivyo uko huru.
Basi kitu ya kwanza nitakusalimia, habari yako,
Ah, salama sana. Yep.
na nashukuru sana kwa sababu tuseme mziki wako umekuwa ukipanda juu siku baada ya nyingine. Nimekuwa nikishangaa kwa sababu kuna zile kazi nimekufanyia wewe na zile nimefanyia wengine, naona kuna utofauti kidogo, kwa sababu nyimbo zako zimekuwa zikipanda zikipanda. Sasa labda pengine kuulize Lucky Page, hili jina labda limekuwaje kwaje, pengine ukajiita Lucky Page mwanzo, nianze na hapo.
Ah, jina la Kipeji ili hii jina, kuna wakati mmoja nataka niwaeleze watu waelewe vizuri sana kulingana na hili jina. Mimi hili jina limetokana na mwimbaji fulani ambaye yani huwa anampenda nyimbo zake sana, anaitwa Lucky Dube. Unaona? Lakini je, Lucky Page, unaona yule anaitwa Lucky Dube, lakini Lucky Page, hebu tuongee, page ni nini hasa? Unaona? Watu wengi wanachukulia kwamba basi hii Lucky Page ni ile page ile ya ukurasa wa bahati, lakini page huwa ni yani ni boy shamba, manake Kiingereza page na neno page kuna ile karatasi ya kitabu, eh?
Page ni ukurasa, ukurasa.
Unaelewa? Eh? Unaona? Sasa hii page ambayo namaanisha mimi ni page ya uboy shamba, mtu ambaye ni boy shamba, kijana boy shamba ndo manake. Ni mimi ni boy shamba, lakini boy shamba ambaye yuko na bahati.
Ndio Lucky Page.
Unaona?
Okay.
Sasa ni kwa sababu gani nimejiita boy shamba? Yaani boy shamba mwenye bahati.
Kwa hivyo hili ni jina umejiita mwenyewe, si la wazazi kukuzaa kukuita Lucky Page.
Ha, ha. Mimi jina la wazazi kuzaliwa ninaitwa Riziki Mkamba. Unaona? Sasa hilo ndio jina langu la kuzaliwa na wazazi. Lakini Lucky Page inamaanisha kwamba boy shamba ambaye uko na bahati. Lakini wengine kwa sababu wamechukulia ile maana hapa juu juu wanasema Lucky Page ni ukurasa wa bahati.
Ukurasa wa bahati.
Utaona? Pia ukipenda kuniita hivyo utaniita, lakini kwa sababu gani nimejiita ile page, yani boy shamba? Kivipi, ina uhusiano gani hasa? Unaona? Kulingana na uhusiano ambao uko hapa ni kwamba wakati mmoja nilikuwa niko na mzee mwingine pale nyumbani. Unajua mimi ni bonge la yatima kusema kweli. Unaona? Sasa babangu alipokuja aga, mimi nilikuwa na mtu ambaye ndio alikuwa mikononi mwangu, unaona, anatulea mimi na mazangu nini na wadogo zetu, unaona? Sasa yani ikifika asubuhi mimi ananipeleka shambani, anasema nenda shambani ukalime, ushaelewa? Sasa watoto wake yeye anawaacha nyumbani, mimi ndo naenda kulima pale, unaona, ndio maana akajiita boy, yani boy shamba, na ninajiita yani boy shamba ambaye lakini kuna bahati. Na bahati kivipi? Yani nimebarikiwa na sauti ya kuimba na nimebarikiwa na kuwa niko na kile kipaji cha kusimama mbele ya watu, ushaona? Mbele ya watu na nikiongea kitu kila mmoja yani anaweka masikio yake Anataka kusikia huyu jamaa anasema ni kila neno nitakalosema, kila mmoja anafagilia. Na nasema hivyo kwa sababu kile kipaji ambacho nimepewa cha uimbaji pia, naona mimi naweza nilikuwa pia ni MC mwingine mzuri sana, ndio maana hilo neno la Lucky Page linakuja namna hiyo.
Sasa Lucky Page, tukasonge mbele kwa sababu naona tumepewa muda mchache kulingana na masaa yetu hapa, naona ni muda mchache sana, ili mtazamaji akakuone akakuelewe vizuri. Ni kwamba watu wengi walikuwa wakisikia nyimbo zako sana Lucky Page, Lucky Page, hasa kama hii ya Mahamuri ga Memory. Huu wimbo umevuma sana, labda elezea mtazamaji na msikilizaji vile Mahamuri ga Memory inaenda vipi vipi.
Okay, unajua hii nyimbo Mahamuri ga Memory ni nyimbo, okay, kwa kweli hii nyimbo inaitwa Kugaona Mungu. Sasa Mahamuri ga Memory kwa vile watu wana, unajua kuna ile swali kubwa sana, unaona. Sasa Mahamuri ga Memory nyimbo imekuja hivi, Unajua kuna wakati mmoja, unaona, mimi nilienda shughulini fulani, unaona, matanga fulani, ushaelewa. Sasa nilipokwenda pale matangani, nilikuwa niko na mchumba wangu nini. Sasa yule mchumba wangu nilifika masaa ya kuchelewa sana, unaona. Sasa akanipikia nini? Akanipikia mahamri, rangi na mahamri, unaona. Ilikuwa usiku, akaenda kuchanga zile kuni zile, akanitayarishia, usijua mambo ya kibundubundu, unaona. Sasa akanitayarishia mahamri mawili na nini na rangi, ushaelewa, nikakunywa vizuri, unaona. Sasa pale kwa sababu mimi ni msanii na ile mitaa ilikuwa inaitwa Bamburi, ni kule Bamburi, wale ambao wanajua mambo ya Bamburi, wale watu wa Mombasa, unaona. Sasa hiyo sasa ndo kwa sababu msanii sasa alafu kuna hizi memory zilikuwa zimetoka, unaona. Sasa ndo nikaanza kutunga, nikajikuta niko vina vimeingia tayari pale matangani. Unajua pale matangani huwa kuna kaburi, unaona, kaburi. Sasa kaburi, sasa ndo nikatoka kaburi, Bamburi, mahamri, alafu memory, hapo basi kuna bonge la issue, unaona. Lakini sasa hiyo ni maana ya juu juu, lakini maana ya ndani hasa hii nyimbo Kugaona Mongo suga tema Mahamuri ga Memory, unaona. Sasa katika memory, wewe unajua memory card, unaona? Memory card ile huwa unaweka kitu wewe mwenyewe unapenda zaidi. Katika memory card huwezi kuchukua kitu ambacho hukipendi ukakiweka pale ndani. Sasa unaona, maanake sasa ni kwamba nilipoenda kule Bamburi nilikuwa na yule msichana ni mchumba wangu, unaona. Sasa alinikaribisha vizuri sana, unaona. Ile njia alio.